Alikotutoa Bwana Yesu ni mbali sana.
Where the Lord Jesus brought us is far.
Alikonitoa Bwana Yesu mimi ni mbali sana.
Where the Lord Jesus took me from is quite far.
Tulikuwa na hali zetu mbalimbali.
We had our own various nature.
Hali zingine tumezaliwa nazo,
We were born with it, some of it.
hali zingine zimejijenga kutokana na mahali tulikolelewa,
Some is because of the environment,
mji tulikoishi, kijiji tulichokulia, shule tulikosoma,
the city that we lived, the village that we grew up, the schools we went,
na wapendwa vijana wengine ambao tumesoma nao,
and the peers that we lived with,
au mahali ambako tumefanya kazi au biashara kwa muda mrefu.
or the place that you have worked or had business for quite long.
Ukikaa mahali ambako watu wana apa apa hovyo ovyo,
If you stay in a place where people swear a lot,
kama ni ovyo ovyo au hovyo hovyo,
and they swear in vain,
haki ya Mungu, jina la Mungu,
by the name of God,
yani Yesu wangu.
my Jesus,
Wengine wanasema Mungu aniue leo.
and God knows,
Wengine wanasema mama yangu akatike titi.
let my mother, let the breast of mother be cut.
Ni viapo vya ajabu ajabu. Wale wengine wanasema haki ya Mungu. Mwingine anasema nife leo.
And a person said, let me die today.
Ukizoea watu wanaapa hapa viapo vya jinsio, ukikaa hapo wiki, mwezi mwezi, na utakuta ukisema
If you live with such people, if you're there for a month, you start saying, oh, my God, and say, I'm born again.
haki ya Mungu, nimeokoka. Mwingine anasema Mungu aniue leo.
You start copying them and say, oh, because you have heard a lot, you've heard a lot.
Kwa sababu umesikia sikia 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 sikia. Ukikaa na watu wa Mbeya,
If you stay with gossipers,
sio akina Perpetua, no.
I'm not talking about Perpetua.
Wambea.
I'm talking about backbiters.
Ima niambie wambea manake niwekeje ieleweke.
Tell me, what does it mean?
Watu wenye kupepesa uongo mwingi.
People that has a lot of, speak a lot of lies.
Uongo wako ni mwingi.
Lot of lies. You know, no.
Kuna mtu akikaa mahali hawezi kukaa kimya asiposema. Anasikia na hapa kuna washa, na hapa kuna washa, na hapa kuna washa.
There's a person who cannot be silent. You know,
Atakwambia Pendo, mamake nani Debora, yo, atakwambia mamake Gololi, atakwambia mamake mchungaji, atakwambia mpaka jioni amesema watu kama 8, 9, 10.
I will make sure that he speaks about people 8, up to 10 people a day.
Mama yangu alikaa na jirani mmoja.
My mother stayed with a neighbor.
Yule jirani akija akikaa tu yeye anafanyaga mguu namna hii.
When the neighbor comes, he was doing like as he does, he's demonstrating,
Yaani hapo alipokaa lazima afanye pa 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 pa. Anamwaga uongo.
and will speak lies.
Mama yangu alikuwa anamwambia nyoka nyoka pangoni, usinitolee nyoka pangoni, usinitolee nyoka pangoni.
And my mother would say, no, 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 the snake, the snake, snake, snake in caves.
Basi basi basi, usinitolee nyoka pangoni.
Don't get away the snake in cave.
Sijasahau.
I've not forgotten that.
Yangu anaweza kuwa anakumbuka. Usinitolee nyoka pangoni.
Don't get the snake out of the cave.
Haya. Mama yangu hakutaka umbea.
My mother did not like that.
Tabia hizo
Those habits,
za kurithi, za kujifunza mahali na kadhalika wa kadhalika zina athiri sana lifestyle yetu,
inheriting, learning from other people, and so on and so on. They influence our lifestyle.
ule mtindo wa maisha yetu ya kila siku.
The style of our daily life is influenced.
Wako watu waliokuwa wa binafsi huko zamani,
There are people that were selfish,
wasiopenda kutoa kitu chochote kile,
who did not like to give anything,
hata kiwe kizee, kichakavu, kibovu,
even if it's old, bad,
hata kiwe kwao hakina kazi yoyote,
even if it has nothing to do with them.
lakini kutoa ni ngumu sana.
But giving to them was tough.
Akiona mtu anambia hiyo hiyo unatoa nini hiyo hiyo, mbona ni chakavu, kiti kimeshasambaratika, kimekuwa mbao mbao tu, huyu anakwenda weka hapo, weka hapo, hawezi kutoa.
If you want to give, no, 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 no. This one is, no, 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 put it there, put it there. Cannot give.
Yaani ndio hali yake, imemkaa ndani kwake.
This is how he is. It's inbuilt.
Akitoki kitu, hata nywele zinazodondoka anaweza kuzikusanya akaenda akaweka mahali.
If the hairs that drop down, we can keep them.
Ya. Wako wengine
There are other people
ambao huko tulikotokea walizaliwa watu wa kiburi kingi sana,
where we came from, they were born with a lot of pride.
wenye kujivuna,
A lot of pride.
wanaojikweza,
Boast themselves, put them high.
wasioweza kuwa na uhusiano wala ushirikiano mzuri na watu wengine wowote.
They cannot relate and have good relationship with any other people.
Mtu wa kiburi ni mtu anaona kila mtu mwingine afai.
And will consider other people as useless.
Mtu mwenye kujiinua na kujikweza anaona kila mtu mwingine ni duni.
If you lift yourself up, you will see everybody is poor.
Hata kama umesoma na degree zako zinafanana, sema huyu hakusoma hii degree yake, nafikiri ilikuwa ya kuchongewa chongewa tu.
Even if you are learned, you have the same education. I'm not quite sure if he actually graduated.
Aliyetoka mimi vizuri mimi pale mwaka ule.
I'm the one who graduated that year.
Kuna watu wa namna hiyo, na kwa sababu hiyo wanakuwa hawana ukaribu, hawana ushirika na mtu.
There are such people. And because of that, they don't have relation with people.
Hana mtu anayemuona yuko kiwango chake wavutane, washirikiane.
And will not see a person that has the same standard of life.
Hata katika nyumba moja,
Or in one house,
ndugu wa ukoo wengine, hata kama ni pale unakofanyia kazi, biashara, au wewe ni mwalimu.
people of the same clan, or in your workplace, or where you do your business.
Walimu huo wanakaa ofisi moja kama lipuli likubwa hivi, wanatazamana.
Teachers normally they have one pool office.
Nimekwenda shule kadhaa, unakuta si walimu wengi wana kila mwalimu ofisi yake.
Not every teacher has an office.
Unakuta mwalimu mkuu labda na nani mwingine na nani mwingine mmoja basi, wengine mnakusanyika pamoja.
And maybe the head teacher and another person, others stay together.
Sasa hapo mnasodoa, mna kama kutia nini changa kwenye changa, shanga kwenye uzi, unasema umekuwa mnene sana, ondoa hizi rangi zake hazifanani, ondoa, weka hii nyingine.
It's like crochets.
Mnasodoa kutwa mzima.
The whole day, stories.
Yeye mtu wa jinsi hiyo mahali pale hawezi kukaa,
Such a person will not stay in that place.
atampuuza kila mtu.
Will despise every person.
Kuna watu wengine ambao tulikotoka huko nyuma
There are people that, where we came from,
tulikuwa tunaishi maisha ya usiri mkubwa.
we are living a life of secrecy.
Unaweza kujitambua wewe ulikuwa nani mahali hapo.
You can understand who you were.
Wengine walijizuia nyendo zao zikiwa za aina fulani fulani
Some people had a certain way of life
ili wasijulikane na watu wengine,
so that they may not be known by other people,
mambo yao yasije yakawa nuruni,
so that their things may not be exposed,
alafu wakaibuliwa kwamba ni watu wa namna mbaya labda katika jamii,
and they are known to be bad people in the community.
au wakafikiri nikiweka weka wazi hiki na hiki hiki na hiki, watu watanizibia hapa, watanizibia hapa, watanizibia pale.
If I put it open, some people will block me.
Wengine kama waasherati,
Others are like fornicators and adulterers, prostitutes,
makahaba, walawiti
gays,
au mashoga,
homosexuals,
wezi, majambazi, wachawi, wauaji.
thieves, robbers, witches, killers.
Watu wa aina hii wanatembea na watu wa aina yao tu mara kwa mara,
Such people, they work with people of their caliber in most cases.
kwa maana katika jamii nyingine yoyote hawakubaliki.
So because they are not accepted in any other community.
Ndio maana yule mama Msamaria alikwenda kisimani saa 6 za mchana peke yake.
That's why the Samaritan lady went to the church midday alone.
Alikuwa tabia zake haziingiliani za wanawake wengine.
Did not want to associate with other women.
Wako wapendwa wengine
There are other people
ambao walijitenga na watu
that have excluded themselves
kwa sababu wanaweza wakachorewa mpango wa kukamatwa na vitu vya watu au na silaha.
because they may be plotted to be caught.
Kwa hiyo tuliishi hivyo.
So we lived that way.
Wengine ni walevi sana, au unakunywa kunywa, na stori za kunywa huwezi ukaziweka pamoja na mtu asiyekunywa.
Others are drunkards, or you drink a lot. And a drunkard will not have the same story with the people who does not drink.
Kwa hiyo ungalipenda kufuata na kukaa na watu wanaokunywa.
And you want to stay with people who drink, the same people.
Sasa hali hizi zinatuondolea kule kupendana kwa kweli.
This takes away the true love in us.
Ilikuwa haiwezekani duniani kupendana kwa kweli.
It was not possible in the world to love Each other genuinely.
Kumpenda ndugu yako kama nafsi yako duniani hakuwezekaniki.
In the world, it's not possible to love your fellow as you love yourself.
Na kumpenda Bwana Mungu kwa nguvu zetu zote, kwa akili zetu zote, kwa mioyo yetu yote, kwa mali, kulikuwa hakuwezekani, kwa sababu maisha tuliyokuwa nayo na vitu tulivyokuwa tunavipenda haviendeani na Mungu.
Neither it was not possible to love God with everything that we have because of our lifestyle.
Lakini nataka kuishia hapa na kusema maneno haya.
But I want to wind up here and read these words.
Sasa baada ya kuokolewa,
But now, after we have been saved,
lakini sasa baada ya kuokolewa,
but now, after we have been saved,
lakini sasa baada ya kukutana na Bwana Yesu,
but now, after encountering Jesus Christ, the Bible is telling me,
Biblia inaniambia kwamba wale ambao tumempokea Bwana Yesu
those who have received the Lord Jesus,
sasa hatutambuliwi kama majambazi tena, hatutambuliwi kama wasagaji tena, hatutambuliwi kama mashoga tena, hatutambuliwi kama walevi tena,
we are no longer recognized as robbers. We are no longer recognized as recipients. We are no longer recognized as homosexuals. We are no longer recognized as drunkards.
hatutambuliwi kama wasingiziaji tena,
We are no longer recognized as gossipers.
kwa sababu sisi sasa ni watoto wa Mungu,
Because we are now children of God.
wale tunaoliamini jina lake, tuliozaliwa si kwa mwili, si kwa tamaa zetu, lakini kwa sababu Mungu alikusudia tuzaliwe.
Those who believe his name, that are born not because out of flesh, not out of our lust, because God intended us to be born.
Na Biblia inatuambia hata imekuwa ukiisha kuja ndani mwa Kristo Yesu,
The Bible is telling us it has become, once we are in Christ Jesus,
ukishampata Yesu, Yesu akishapata nafasi, ukishamkaribisha Yesu, Yesu akishakuwa na kiti na makao ndani ya moyo wako,
once you get Jesus, once Jesus has a chance in you, once you are inviting Jesus, once Jesus has a throne in your heart,
tumekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama sasa ni mapya.
we have been new creation. The old has gone, and behold, everything is new.
Tunayo sababu sasa na tunao uwezo sasa wa kumpenda Mungu kwa mioyo yetu yote, kwa akili zetu zote, kwa roho zetu zote, kwa nafsi zetu zote.
We have the reason now. We have the capacity now of loving God with all our hearts, with all our minds, with all our spirits, with all our souls.
Inawezekana sasa, ukiamua inawezekana.
It is now possible. If we decide it's possible, we have been enabled.
Umepata uwezesho, umepata mtaji.
We have got capital.
Yesu Kristo ni mtaji.
Jesus Christ is the capital.
Kwa njia ya Yesu Kristo sasa unaweza kujidhabihu ukatoa mali zako kwa ajili ya Mungu.
Through Jesus Christ now, you can give yourself and give your riches for God.
Unaweza kujidhabihu ukatoa fedha kubwa kwa ajili ya kazi ya Mungu.
You can sacrifice yourself. Give a lot of money for the work of God.
Ndiyo, sasa inawezekana.
Now it's possible.
Sasa inawezekana.
Now it's possible.
Sasa inawezekana.
Now it's possible.
Naweza kumpenda huyu Bwana kama nafsi yangu.
I can love this person as myself.
Ni Mgogo, mimi ni Mchaga, lakini naweza kumpenda
He is a Chaga, I am a Gogo. But I can love him as myself.
kama nafsi yangu.
As myself.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu yuko Yesu ndani mwake, amezaliwa upya.
Because there's Jesus in him. He's born again.
Yuko Yesu ndani mwangu, nimezaliwa upya.
There's Jesus in me. I'm born again.
Tumefungwa pamoja kwa pendo la Mungu ndani ya Yesu Kristo.
We are brought together by the love of God in Christ Jesus.
Alinunuliwa, nimenunuliwa, tu mali ya mtu mmoja, tu watumwa wa mtu mmoja, watoto wa Mungu na watumishi wa kweli wa Bwana Yesu.
He was bought. I am bought. We belong to one person. We belong to one person. Children of God and servants of the truth of the Lord Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Yes, sasa inawezekana.
Yes. Now it's possible.
Huna udhuru, huna udhuru, hustahili kubembelezwa.
No excuse. There's no excuse. Now you're not supposed to be requested.
Mpende Mungu, iwe ni aibu kwako kubembelezwa.
Love God. It should be shame to you to be asked.
Hustahili kubembelezwa.
You are not supposed to be requested.
Mtolee Mungu vizuri, mtolee Mungu vizuri.
Give well to God.
Wazungu walikwambia umepata gari, umepata gari,
If you have been, you have given you.
umepata gurudumu
We have a tire now.
la kukupeleka haraka kwenda mahali pa kumtolea Mungu sawasawa.
We have a car of moving quickly, of going to a place of giving well to God.
Umepata gurudumu la kukupeleka haraka kwenda mahali pa kumpenda ndugu kama nafsi yako.
You got a tire of fast moving you, going to a place of loving your neighbors, yourself.
Umepata gurudumu la kutoa fungu la 10 kamili na wala sio nusu nusu.
You have got a tire of giving complete tithe and not half.
Umepata gurudumu la kuja kanisani ukipiga mruzi, ukiimba pambio,
You have got a tire of coming to church, singing a chorus.
amenionekania, amenionekania.
He has been seen to me.
Nimwambia mke wangu, Pambio tulizoimba zamani na zinazoimbwa sasa tofauti kabisa, tofauti.
I told my wife, The choruses that we sang in the past and the choruses that are being sung now, quite different. Quite different.
Njia ile ni nyembamba iendayo uzimani, njia ile nyembamba iendayo uzimani.
That way is thin that goes to life. The way to life is thin.
Mbona mwimbi hata mwikumbuke tena eh?
You don't remember that chorus.
Hebu imba.
Can you sing that?
Njia ile ni nyembamba iendayo uzimani, njia majambazi hawawezi kuipita njia ile, njia ile. Makahaba hawawezi kuipita njia ile. Wasengenyaji hawawezi kuipita njia ile. Makofi. Na waongo hawawezi kuipita njia ile. Na mashoga hawawezi kuipita njia ile. Imba. Njia ile ni nyembamba iendayo uzimani.
The way is narrow that goes to life.
Funga mikanda pambana, funga mikanda pambana, funga mikanda pambana, funga mikanda pambana.
Funga mikanda.
Hey, funga mikanda pambana.
Vitani vyake.
Hey, funga mikanda pambana. Na vijana mupambane, wanawake mupambana, na vijana mpambane. Haleluya!
Hallelujah.
Hizo zilikuwa pambio za vita, zilikuwa pambio za ushuhuda,
These are battle choruses, testimony choruses,
zilikuwa pambio za kazi.
work choruses.
Siku hizi tunaimba pambio za faraja faraja tu.
Now we sing choruses to comfort ourselves.
Nyimbo nyingi ni faraja faraja tu,
Most of the songs for comfort,
kwa sababu dunia imeshahamia kanisani,
because the world is in the church.
ulimwengu uko ndani ya kanisa.
The world is in the church.
Simama pale ulipo.
Stand up wherever you are.
Njia ile ni nyembamba iendayo uzimani.
Ya ile ni nyembamba iendayo uzimani.
Piga makofi. Oh, njia ile ni nyembamba iendayo uzimani.
Ya ile ni nyembamba iendayo uzimani.
Kinondoni twendeni tuipite njia ile.
Nyembamba iendayo uzimani.
Mke wangu tuende tuipite njia ile.
Ile ni nyembamba iendayo
Na vijana twendeni tuipite njia ile.
nyembamba iendayo
Wazaramo twendeni tuipite njia ile.
ile ni nyembamba iendayo
Wanyakyusa twendeni tuipite njia ile.
ile ni nyembamba iendayo uzimani.
Wakonongo twendeni tuipite njia ile.
Ya ile ni nyembamba iendayo uzimani.
Na Wachaga twendeni tuipite njia ile.
Ya ile ni nyembamba iendayo uzimani.
Njia ile ni nyembamba pitayo uzimani.
Nyembamba iendayo uzimani.
Njia ile ni nyembamba ipitayo uzimani.
Ya ile ni nyembamba iendayo uzimani.
Njia ile ni nyembamba iendayo uzimani. Njia ile nyembamba iendayo uzimani. Mshangilie Bwana kama ukitaka.
Make joyful noise to the Lord if you like.